Hi.
Hi. Hey there, you're watching Universe Show, where we have amazing conversations about campus life and everything in between. Now, this is day 2 of our Western tour and it's just getting better. I'm your host, Eglah Wandurwa.
And I'm still your co-host, Mc Snoopy and Manze. Today we are currently in Jaramogi Oginga Odinga University, and we're going to be talking about peer pressure. And I don't know about peer pressure, but maybe you know more about peer pressure.
Well, it's really interesting. In our last episode, tulikuwa wapi? Tulikuwa Maseno.
Tulikuwa Maseno University, by the way.
We were talking about soft life and venye conversation ilikuwa inaendelea kukua better, one of the students aka mention stories za peer pressure and how it can actually be positive and it's not necessarily negative all the time, si ndio?
Yeah. Because we both have positive sides of peer pressure and negative sides of peer pressure. Yetu ni positive, by the way.
Exactly. Yetu ni positive, si ndio?
Ai, hizo zingine ni negative.
Exactly. And so we want to bring this conversation in this uni and we make it a series. Ndio tukiongelelea kitu alafu kuna vitu hatu kujibu, tunazijibu kwa hii ingine, si ndio?
Manze.
So, are we ready?
Umesikia hii jua?
Kinachoma.
Tuende mahali tunaenda juu.
Twende, si ndio? Welcome back to Universe Show. Now, today's topic is actually linked to what we had the discussion on in the last episode, where we were at Maseno University. So we were talking about soft life, si ndio Snoopy? And a student brought about a conversation about peer pressure, and they mentioned that peer pressure doesn't necessarily have to be a bad thing.
Peer pressure, yeah.
It could be a good thing. So you actually want to talk about peer pressure more, just find out how this topic is conversant with the students and how they've used peer pressure possibly for the good things or the bad things. Sindio? Okay, and before we even start, it would be nice for our guests to introduce themselves. So, utaenda tu kwa camera, useme your name, where you're from, na kenye you want to tell people back home.
So we start from here. Kijana mwenye suti pale.
Yes.
Are you looking at that camera? Just your name and anything you want to tell people where you're from, maybe.
Okay, thank you very much. I'm called Soka Bravin. I'm the current Deputy President, Jaramogi University. Today we are here with this team discussing 1, 2, 3 about campus life. Mimi ni Mluhya by the way, kutoka Western. Na nashukuru sana wageni wetu kufika mahali hapa. So what I can say about the issue with peer pressure. That thing, by the way, is so haunting to students like us. Unapata msee amevaa koti hivi, haujui huyu jamaa mtoto wa chief ama mtoto wa prezo. Wewe unavaa short pale, unaamua pia uanze kufix maisha yako kwa hiyo jamaa. Unaweza kukosa kufit in because haujui mfuko wake anakaa aje. So unapata hiyo stuff inakuletea challenge hivyo. Unapata wase wengine nao pia juu ya peer pressure. Jamaa ametoka high school hajui mapenzi ni nini. Anafika kambo, anapata manyashi zimejaa shule, anaanza kufall in love. Unajikuta umeingia shimoni. That's all I can say about peer pressure. Thank you very much.
Nice. The deputy president there. I'm sitting beside the deputy. Where?
Okay, hello everyone. I'm Mercy Juma from Eldoret. I am one student from JOOUST. Okay, yeah, we'll tackle that issue.
Hello, hello, what's up wadau? It's your boy Rocky, kijana ya Confession. And today tuko hapa hivi kudiscuss mambo ya peer pressure. Mimi I'm a content creator here at Jaramogi Oginga Odinga, the brand JOOUST Confession. Also managing Campus Flix. You can follow me on socials, hapo TikTok. So peer pressure, actually, it's a good topic. It's affecting us as students. I will be glad to share my thoughts and views on it. Na tutabonga, tutajibonga pia sisi wenyewe. Ni hayo tu.
Hi everyone, my name is Jessica Green. I'm a student from JOOUST, a third year student. I'm pursuing spatial planning and I'm from Migori, mimi ni Mjaluo. And about peer pressure, it's a good topic, and I feel like sometimes it's nice that we focus on the positive effects of it and the positive side of it, because I know that if people are educated about it, then we can choose to be aware, self-awareness, and now we can be able to take advantage and Assess the positive part of peer pressure. No, it's not all about negativity.
Hello everyone, my name is Said Omar, a JOOUST student, a second year student from Trans Nzoia County. Today we are here to talk about campus life, to be more specific, peer pressure, and it's a very wide topic in which many of us comrades are very conversant with. So I'll be very glad to share my thoughts about the topic. Thank you.
Okay, Saseni, I'm Robinson Odhiambo, a third year student here at JOOUST. My name, most people know me as Teacher Locks. I am privileged and glad to be here today discussing about peer pressure. We have so many things to discuss. Eh? I know we have the positive side and the negative side. So I know we're going to interact as time goes by. I'll share my view concerning that.
Okay, hi everyone. I'm Movin Ochieng, a woman from Siaya. Happy to join Campus Vibe. I hope we'll share more coming up.
Hi everyone, my name is Joy Akoth, a student at JOOUST, Miss JOOUST 2026-2027, and today we are having a campus vibe, which will entail a real story more on peer pressure, and we'll talk more about it to the next time. Thank you.
Hello everyone, I'm Okuta Elvis, son of the lake. Today I'm also glad to be in this committee to discuss about peer pressure, and maybe I'll share my mind when time comes.
Hello everyone, my name is Alulu Brian. I'm a Congress School of Health Sciences. I'm really happy to engage with you today, talk about peer pressure. Let's also talk about the negative and also the positive part of the peer pressure. Welcome.
Ladies and gentlemen, I'm Okindo, a third year student from Kisii County. I'm a campus journalist, also the CEO Campus Media, also the founder of JOOUST Stories on Podcast. Today we are here looking forward to having a thoughtful incitement about peer pressure, and we are going to have a good discussion. Be with us today. Thank you.
Nice.
Nice. Mm-hmm.
Yeah, there you have it. Those are our guests, and you're clearly seeing that we're going to be having an amazing conversation. Sindio?
Truly, it's definitely showing up.
Eh,
And Eglah, I wanted to know from your side of perspective and view, what is the meaning of peer pressure?
eh.
Meaning of peer pressure. Watu wengi wanajua peer pressure, but they don't know the real meaning ama definition of peer pressure, right?
Ah, peer pressure. Mm,
But not even you. Let me ask the students first, because maybe you might know. Anybody who knows what peer pressure is, just elaboration. Elaborate tu kidogo tuambie peer pressure ni nini na mbona inasumbua vijana.
So for me, what I can say about peer pressure, simply just an influence you can get from somebody, someone, or environment that you're interacting with. Yeah.
Pardon?
Influence that you can get from somebody, someone, or the environment that you're interacting with.
Okay.
Something like that. And can either affect you positively or negatively.
Nice.
Yeah.
absolutely. You know, when we introduce a topic, we normally have a dictionary on set, just so that we can give the actual description, and then we don't go off key.
Yeah.
So I'm just going to back what he said, and he's actually right. It's a direct or indirect influence that's exerted by a peer group.
Okay.
So this has to be people within your age group.
Within your age group, right?
Yes.
Yeah.
So it's going to encourage individuals to conform to group norms, behaviors, and attitudes in order to gain acceptance. So it could be direct or indirect. Yeah.
Nice. That's something. So I've heard people saying they are both positive and negative. But to start with, mi ningependa leo at least hata tuanze na positive sides. I've gone to most schools, we've only start with negative sides. By the time kuja kusema let's go to positive side, ushamaliza show.
Eh, tumeshindanga tu tumesema vitu mbaya.
Eh, si ndio? Na tunataka hiyo positivity pia kidogo. Unajua I can be peering, I can give you pressure, si ndio? Very, very, very strong peer pressure. But Us the positive side. But Mr. Kiwa nisikie mimi. They know I can. So I just want anybody like.
For me, naweza sema kukuwa na peer pressure, it's normal. Na feel it's really understandable. Inaweza kudrive to do the right thing ama good thing. For example, when we speak about positive side, unaweza kuja campus, for example, if somebody let's say is obese, si ndio? Then unapata amekuja campus, anaona mabeshte zake wako na ma six packs and whatever, they're bagging ladies, the buddies, umeget? They're bagging the buddies. So unapata hiyo inaweza mpea pressure aende gym, na eventually yeye atakuwa in mind ati atabag buddies. At the end of the day maybe atabag buddies, but itamsaidia sana with the calories and whatever, health wise. Another thing, unaweza enda kampo, umetoka ushago, then umekuja kampo, unapata watu wanang'ara and whatever, also bagging the ladies, bagging the handsome men, inaweza kuinfluence change outfit. Na tuseme kwenu kama mna do, unaweza ingia hustle. So when we speak about the positive, not the negative yenye sijui utaanza kufanya vitu mbaya mbaya ndio get upate hiyo pesa ndio upige luku, but you can take it positively. Unaweza anza hustle, side hustles, unaweza ingia into content creation, you get money, you change your venye unavaa and whatever, and at the end of the day utapata inakusaidia sana. So that's a thought for me.
For you.
Yeah.
Nice. Nimependa venye ame explain, like ultimately unatafuta kubag buddies, but your health is going to be okay in the long run.
Like you're switching up from something to a better something.
Yeah.
Nice.
Exactly. You're just getting a better version from your peer pressure.
From the peer pressure.
Okay.
Okay, I just want to maybe also to air out my point on peer pressure to influence someone positively. Like this peer pressure can also influence you to gain confidence, even to become a leader, to pick a leadership role. When we look at the history of someone like Nelson Mandela, the history of someone like Barack Obama, they were influenced by their peers to pick up those leadership roles. So that peer pressure, it can be that positive that someone can be gain that confidence to pick some significant roles that they become now a public figure. Yeah.
Nice. Okay. That's nice. And now that we are on history, could you tell us a little bit about this university?
About this university, when it started, or you want when it started and up to now?
Yeah. Yeah, just a brief history.
A very short history about Jaramogi.
So this in Okay, it was actually a college, a teachers training college.
Yeah.
Then it gained its charter in 2010. That was issued by President Kibaki. Okay,
Just be audible for the nini to be. Yeah.
okay, it gained its charter in 2010 and was given by Mwai Kibaki, President Mwai Kibaki the late. Then from there up to now, it was named after the father of the political enigma, the late Raila Amolo Odinga, that's Jaramogi Oginga Odinga. Yeah.
Nice. Thank you. Anyone else would like to tell us something about positive peer pressure?
Okay, thank you very much. Na mimi mtanisamea kidogo nivuruge Kiswahili, kwetu ni huko pwani. Mtaniruhusu niongee Kiswahili kidogo.
Boronja brother. Bora communication imefika Boronja.
Kabisa, kabisa.
Nitachanganya lakini bora point ieleweke. So, talking about positive peer pressure, hatuwezi ongea from our side. Maybe mi nafikiria positive peer pressure pia inaweza bring out the good conducive environment. Let's say because sema hapa university hapa Kambo, kila mtu akianza kufuata like I want to be like Rocky, I want to be like a good person. Kila mtu akikuwa mtu mzuri, si tutakuwa na environment ingine mzuri. That's what I say, that peer pressure can bring we have a good conducive environment. Kila mtu ni mzuri hapa Kambo, ako na tabia mzuri, ndio amefuata kile ambacho wale watu wazuri wanafanya. Yeah.
Kabisa. And venye unasema watu wanafuata vitu nzuri, I think naweza point out a few things nimeona so far in your uni, and you can also just add on to that and tell me. First, I've seen posters zikiongelelea more on Christianity and asking people to repent. I've also seen it in one of the washrooms I went to today. Are there probably like groups, maybe the dances, singing, or church That you also feel ni kama zina impact you positively, just so that you don't get into certain vices of the world?
Yeah, talking of that, there are many groups like churches, maybe tukiona Waislamu hapa na pale wako na group yao, Wakristu hadi Wahindi jamani, tuko hadi na Wahindi shule yetu, msituone hivi hivi jamani. So like, yeah.
International school.
A world-class university.
So the world class university with the longest name.
Nice.
So finding this, ukiona posters kila mahali zina motivate tuende huko, and many people are showing up because we are being taught the good things there. Si ati maneno like huko tunaenda kumark mtu like akae manzi yangu nini nini. So we are going to be taught good things by the elders. Na maybe lecturers wanainvitiwa huko kuhubiria. That's what motivates us to go there.
Nice. Okay, I see positive peer pressure.
Maybe I'm full of positive peer pressure, but come to ask me about positive peer pressure. Nyinyi mmeona mostly you're focusing on someone influencing you, si ndio?
Mm-hmm.
But can you get peer pressure from something else apart from someone influencing you?
Oh yeah, possibly like social media. Uh-huh.
Social media is it's on its own. It's a platform, but with people, yes.
Yeah. Yeah.
So do you think social media is the one influencing, or the people inside social media influencing the peer pressure to grow?
I think it's the people in the social media.
Mm-hmm.
So you can speak without this thing.
Yeah. Yeah.
Yeah, bora ukuwe audible enough, but for the backup, it's better.
Yeah. For the backup. For me, I feel like when we talk about the social media, it's the people who are running the social media. We talk about movies, people run the movies. So eventually, we will always talk about people influencing us. For me, it's just, yeah, you cannot be influenced with when you want to buy a car, you've seen somebody driving that car, correct?
So it will be for people, always people.
Yeah.
So it's a person influencing you there, I think.
Yep.
And I wanted to add one thing. For me, I think that we can also use bad influence for a positive, let's say for a positive thing. It's a bad influence actually for a positive thing.
So hey, sasa mimi naona ni kama nachanganyikiwa.
Unaanza kuchanganya kidogo.
Because
Ukileta bad, when you bring bad influence and peer pressure, those are very two different things.
Mm.
okay, they're two different things. Okay, we can talk about, see, peer pressure is the influence.
Mm-hmm.
So do you think peer pressure is the influence? Some of the influence is the peer pressure. For you to be an influencer, you have to pressure someone. I don't know. But you can't be an...
When you talk about peer pressure, it's just the influence.
Just to maybe I don't know if I'm going to back on what you were saying. We first defined what this peer pressure means, and we found that it must come from your peers.
Yeah. Yeah.
Okay.
So it means you can't be influenced by someone who is not your peer. If you are influenced by someone who is not your peer, then that's not peer pressure.
So, oh, okay. So that's, what's that?
That's not peer pressure, yeah.
That's your
Another influence.
I don't know, that's influence then.
That's influence.
So that's an influence. So that's where the bad influence
Yeah. Yeah, that's
Oh, that but bad if but a peer can influence you badly.
comes.
Yes, and when he was talking about bad characters that is influencing you positively, it's like assuming I'm having my mates here in school, we are of the same age, and they are drinking and they are doing some sluggish behaviors.
mm.
Then I'm being influenced by that, that I don't want to be like confession. I don't want to be like so and so because of their bad characters.
Mm-hmm.
So it means they are influencing me positively, but they have bad characters.
Oh yeah, so it's like reverse now.
Yeah, it's reverse.
Okay, okay. And do remember that we said that peer pressure is, it could be internal or external, and it's more so on the behavior.
Okay.
So you can change your behavior. And maybe we can even talk about, have you done something simply because your friends or the people around you are doing it just so that you could fit in?
Yeah. Okay. For instance, most people ukiwa class, kuna ile influence, ile pressure. Most people are academically growing and you're still there. So you have to like go to the same line when you're wanaenda, si ndio? Use the same lane, go direct to them, let them influence you, let them give you pressure so that you can grow.
So that's what you're trying to bring up in a positive way, si ndio?
Oh, inaweza kuwa positive ama negative.
Ama negative. So okay, zangu
Yeah, so the conversation can go either way. Tusiseme that first half of the episode tunaongelelea positive and then negative. So talk however you want to.
Yeah. So kuna wewe amenyamaza hapa kando yangu, hata nashangaa shida mambo.
Atushow, si ndio? Poa.
Yeah, hadi nimesahau jina yake. Mtu nani tena?
Mercy.
Mercy. Have mercy on us and tell us. Have you ever
Show us your mercy.
Aya, tukue serious kidogo, si ndio? Aya, have you ever experienced peer pressure?
Yeah.
To explain it why.
Okay, personally, it concerns social media. Okay, nimeona maybe nini poster fulani hapo ya online business. So like sasa nini mwenye like amepost, like you have see, like you're supposed to text that number, anakwambia usave. Like unaona status vitu amepost akiwa beach, how ana earn. So nikakuwa na ile pressure ya kutaka pia kujua how it works, pia mi ndo ni earn, ndo like pia mi nifanye vitu kama hizo. So like it was positive to me. Yeah.
Oh, so ilikuokolea mahali.
Eh.
Ah, nice. Kuna ule msichana mwingine pale. Hai.
Hi.
Aya, ule si msichana, you're the only girl.
Okay, so I think the experience I've had gave me both positive and negative effects, but the positive ones outshone the negative ones. So, like, mostly the peer pressure was about fitting in. It's always mostly about fitting in. And you find it more with people who are introverts because now maybe you go out and you find your friends are out there drinking and partying and everything. So I had friends, but yeah, it so happened that they were the outgoing type and I was the introvert one. But then it came to a point where everyone has their morals, and it reaches a point where you're like, this is not me and I'm not supposed to be doing this. Ama imepita what I'm supposed to be doing, like hukufunzwa hivi, kitu kaa hiyo. Then because now you don't vibe with them, they cut you off. And then when they cut you off because you were there, they were your only friends, you become now alone, I'm lonely, something like that. And now maybe some kitu kaa hiyo ndo maybe leads to depression because now you feel like the society like cannot, doesn't want you, your friends don't want you. I would have chosen to join them and go drinking. But then I decided to now not be like them. And personally for me, I always say that my revenge is success is the best revenge. Now, if I want to overcome something, now I do something that is opposite it, but positively, and make sure that I outgrow and shine through it. So after all of that, now I know myself and I've been doing things that I feel like make me feel good about myself. Yeah, and I can also influence other people. I have been able to influence other people to not do what their peers are doing that are negatively influencing them.
Nice. It's really nice that you're able to turn over the positive, the negative into a positive thing.
Yes.
And there's also this part of peer pressure that can change your mannerisms. So an example ni kama sometimes Calvo anaanzaga kutushow vitu kama "What you saying, man?" Na kuna ingine hapo anasemanga "Man's from the UK."
The UK, the Sudan.
Exactly. And so when you hang out with mtu kama Calvo, utajikuta ni kama unaanza ku change slang yako. Kama ulikuwa unasema hi, utaanza kusema hizi vitu za Calvo, "What you saying, Monday."
Man them.
Ndio hiyo nilikuwa natafuta. Mandem from the UK. And so unakuta ukihang out na specific group, utakuonyesha Calvo ni nani.
Kalvoni mgani?
Akitushow mandem. And so unapata that you're even changing your mannerisms kwa sababu ya the people you're around. And then ukikuwa na another group, una switch. Ni kama unafanya code switching where when you're with these people kuna vitu hautasema. Maybe you're used to swearing, but now you're not swearing kwa sababu unajua these people hawapendangi such talk. Kama hapa nikiangalia wase wamevaa suti, hawa ni wa leadership, ndafeel ni kama I need to probably tone down and speak a certain way. But then when I'm someone who's kama Calvo, I'll start speaking hivyo, si ndio?
Mandem.
So have you had situations where you may change how your mannerisms are, how you behave, just because you want to fit in with certain groups? Hii side walinyamaza sana, si ndio?
Nataka hata ule Miss Jong.
Hata mimi unaweza tuambia, unajua I do feel like hata you're probably in a field where you model, si ndio? Unakaa very cute. And so maybe uko around people wenye wana act a certain way and you feel ni kama you do have to conform.
Or even maybe you're the one people are looking after, so you're giving them peer pressure. Hmm?
Yes.
Yes.
Sleepless night.
Sleepless nights.
Okay, according to me, like I can narrate my real story. I think when I was in third year, now I'm in 4.2, fourth year second semester.
No problem.
Yeah, I used to have friends, and by that time, nilikuwa like una force to fit in that group juu. Back in year 2, I was having another friends. They were my classmates. Sasa nimekuja into a tukiwa pale long holiday, unakuja unapata zile groups zinaundwanga za first years, freshers, mnapatana na watu wengine, maybe someone is second year, another one is a first year. Yeah, tuna interact. Ukikuja shule, ukifungua shule unaanza kutafuta that person mlikuwa mnaongea naye sana, mlikuwa mna vibe na yeye sana mkiwa long holiday. So ukipatana na wale watu, ukikaa na wao for the first time, unaona like yeah, it's something like mtu wanafanya inakaa something that is good, it's a vibe. Na mimi saa hiyo yeah, kuna ile like kuna ile mtu anaweza kaa like the way someone anadress anakaa poa, vitu wanafanya yeah, si poa sana, but unajiambia ah, I'm in campus, nikifanya hii yeah, like that time naweza sema nilipiga sherehe sana year 3.
Kama gani?
Yeah, hizi club zote za Bondo naweza sema zilikuwa zinanijua sana, but ikafika time ile watu wakilewa, kunakuwa sometimes na vita yeah, kukatokea tukakuwa club fulani, watu wakakunywa pombe wakalewa, na by that time wakikunywa pombe, mi ndo nilikuwa nimefika, nilipata already washalewa kitambo. By then I was from a trip. Nimefika trip like it's on Saturday saa 1, nimepigiwa simu, tuko hapa Arena, umefika? Hata sijaenda kwa nyumba, vitu zangu ndio hiyo, nimeshuka kwa basi kama nimeweka hostel, nimekimbia place wako. So I don't know what happened.
Jamani.
Mashallah.
I don't know what happened. Vita ya kuja from nowhere. Vita ikikuja, mimi sikuwa aware that there's something imefanyika, kuna mtu ameitwa anakuja. Like nimekaa kidogo kidogo, kila mtu anakimbia. From that time nimekaa, naona kila mtu anakimbia, nimebaki na shangaa. Niko na simu mbili, zote nimeziweka pale, watu wanakimbia, nimeiwacha pale, najaribu kufuata watu. The next thing nilisikia nimegongwa. From there nimegongwa, nikarudi. Nikajua penye nimeacha simu yangu nikirudi sitazipata. Kila mtu ametoroka kurudi, nikapata hiyo phone ziko pale, nikachukua nikaenda kwa nyumba. From that day nimekaa chini, the people tulikuwa na wao, my friends wenye nilikuwa na wao, yeah, nakuja kufind out they were the cause of everything. Like kila kitu ilikuwa planned, wameenda wamechokoza mtu, mtu sijui amechukua demu mwingine, vita imeerupt, nimegongwa, issue sikuwa najua. From then nikakuja nikakaa chini, tukakosania hiyo issue ya mimi kugongwa. Nikakuja nikakaa chini nikajiambia, na by the way, which kind of group nimejiinvolve ndani? Like naumia. I have my, seme my health condition mimi mwenyewe. Naumizwa na watu wenye wamefanya ni the cause of the people wenye wamefanya nimeumia. Like they are not concerned na they know everything about me, about my health condition. Yani ni wale watu walikuwa wanajua everything about me. So nikakuja nikakaa nikaona like si fit in that group. Na vile tulianza mimi nikajitoa, the group yenyewe tu kila mtu akakuwa na fit. Like the group yenye nilikuwa kila mtu venye mimi nilitoka naona kila mtu sahi, kila mtu ako maisha yake, kila mtu alienda like ilikuwa mbaya kabisa, like ilikuwa peer pressure. Sasa nakaanga najiuliza, ai, lakini yenyewe hata mzazi wangu angejua.
Kabisa.
Mzazi wangu angejua like ai, haiko ina make sense. Tulikuwa tunafanya vitu weird.
So even talking about that, it may bring about a good question.
Very weird.
Has anybody here ever done something to fit in, then later una regret? Hey, hey.
Excuse, kuna ulikuwa umeuliza about the slang, changing the slang. Before we answer the question, I have hiyo kuchange slang because of people just to fit in.
Yeah.
Nilitoka, nilikuwa nasoma Kisumu, then nikaenda high school Coast, Kilifi.
Oh, kwao.
Kwetu manze.
Uko kwa kidudu mtu. Kidudu mtu inamaanisha
Huku upate kidudu mtu ni mtu mwingine mpuzi sana.
Huyu ni mpate.
Si dudu.
kidudu. Endelea.
So nimeenda pale high school, nakutana na wakosti wale wanaitana washikaji. Oh, mshikaji wangu mwanangu wasemaje?
Mshikaji wangu. Shogangu.
Alafu sasa there were those certain words zenye ilikuwa ziko kwa vocabulary zenye sijui kama kusema hapa itakuwa appropriate. Like ni matusi lakini they are like kwako kwao ni normal, they're supposed to be in their sentence.
Ashakum si matusi, just give them.
Yeah.
I give them. Unaweza kuona beshti yake, tuseme umemkanyaga ama tuseme tu, oh, kumamako vipi mwanangu. Sasa unapata it's just like hataki kusalimia, oh, kumamako vipi, oh, kudadeki sijui ni like those slang.
It's a normal slang to them.
So unapata nikitoka huko, nikiwa huko naongea hivyo, like ikakuja nikaanza kubonga nao just to fit in nini, the kumamakos and whatever it's in the vocabulary. But nikirudi home unapata siwezi sema such words. Siwezi sema such words. Sasa unapata kuna time yenyewe unasikia zinataka ku come out, you just the friends wa huko. So ni hivyo, like yeah, I can attest to about the slangs and whatever.
Exactly, that's an example. Juu unaona huwezi sema hizo vitu ukiwa na kama hapa pia si hatuongeangi hivyo.
Hapo kusema kwa mama yako hapa ni vita. Ni vita. Hapa tunaanguka.
Unajua pia Snoopy ni wa huko Makosti.
Manze mapale pale unajua
Na sisikiangi akiongea hivyo. Alianza pia yeye Monday.
Kangu kaka.
Alianza Monday.
Za kimande. So wewe unasema ingewahi happen siku moja uiseme tu mbele ya wazazi, ungewahi regret kujua hata kikosti. Juu wazazi nao tungemalizana na wao tu, si ndio? Ama anybody who you maybe about to do something then useme hiyo jina.
Unapata kuna time au unapata kuna time mkiwa kwa mbogi, tuseme nakumbuka the first time hiyo kitu ilianza kuingia kwa my vocabulary, nikienda huko sasa, unapata mkiwa kwa ile mabeshte zangu wa Kisumu, unapata kuna time zilikuwa zinaponyoka kidogo, then I learned to control it. Na sasa najua hapa unapata ukisema mtu anakucheki zile za unaniita shoga,
Hii imetoka wapi?
like what do you even mean, eh? Unaona?
Okay. I see.
So ilifika place yenye najua nikifika huku ni hivyo, kiwa huku ni hivyo, yeah, all the slang. Na huko lazima you speak hivyo ndo fit in.
Exactly.
Huwezi taka kwenda kupiga sheng Mombasa, au pia wao watakuwa zile za
Oh, za dogo vipi?
au wadogo vipi? Oh, alafu venye wanaita pesa za huko like ni different. Oh, nisaidie na bango hapo mwanangu, bango susu mwanangu.
Hey!
Ah, shangaa bango susu nini?
Nipe dala pale.
Sasa bango susu yeye ni I think ni 150.
That's bango susu.
Bango susu.
So susu ndio 50.
Sasa ama chuani, oh, nisaidie na susu mwanangu.
Bango kuku ni gani?
Oh, shangaa vipi? Au umezoea chuani, nikifika Kisumu like nikisema tuseme nisaidie na dala hapo. Sasa Kisumu dala inamaanisha tofauti. Umesikia? Dala Mombasa ni 5 bob. So unapata yeah. Na huko ukifika lazima ubonge nao hivyo ndio ufiti. Ukitaka kwanza kubonga masheng zako za Kisumu, wa baba utakuwa
Mamae.
So sometimes unaona kuna hiyo code switching, lazima ufanye uongee a certain way ama ufanye some things ndio fit in the certain groups. Yeah, okay.
So coming to hiyo regular, so when you fit in, kuna msee ashai regret after fitting in, kona ya nimejileta pabaya. Oh my God, this is peer pressure my guy. Regret, regret, regret.
Yeah, like mimi after that thing, yeah, na regret. Like nikienda kukutana na watu wengine, si that group tusha part, but watu wenye walikuwa wananiangalia wakiniona mimi nimepata that behavior ikiwa in that group. But watu venye mimi mwenyewe najijua nilipata that behavior in that group, wengine wanaona like I was the leader of the crew. So huwezi convince mtu nilipata wakiwa hivi.
Bulanda.
Like hapo mimi niko third year, wengine wako second year, wengine wako first year. So naonekana ya mimi ndio the leader of the group.
Of course itakuwa ni wewe.
Ilikuwa mbaya, like hadi saa hii I can't convince someone that mimi sikuwa na tabia kunywa kitambo, ilikuwa tu peer pressure ya marafiki. Inaonekana mimi ndio nilikuwa na wafunza.
Okay.
Ah, that's a
Thank you.
Okay, to me regret zinakuanga mingi ukiingia kwa peer pressure. Najua pia ukiingia kwa positive, maybe negative, hatujijui jamani. Tunasema kisiagi lazima iwashwe jamani, ama kujifanya hivi lazima ufanywe ndio uche.
Hiyo nimesemea wapi, bro?
Huko huko upate jamani.
Uko
Mimi niko Mimi niko sure hii ya nini ya huku.
Unguja. Kisiagi.
Eh, ni huku Western West haijapita huku.
So kwangu nakumbuka nikiwa mwaka wa kwanza nilikuwa na peer pressure, sijui ilikuwa mzuri ama mbaya. Hii ya kwenda club nilikuwa MC mwingine hatari, nikamwambia wapi kelele wewe nini nini nini. So ilikuwa inafika 6 hivi napigiwa mazee na DJ ananiambia kuja tupige shughuli. Lakini ikifika shule mazee, nimekaa saa 4 class hivi najiuliza jamani, huyu ni mimi mzazi alileta shuleni jamani, akaniacha kanisani. Then nikatold like hii peer pressure though ilikuwa kwangu mzuri, kujibamba ni mzuri by the way. We live to your fullest mazee. Unaweza dead anytime. Cameraman, unaweza dead anytime. Piga sherehe. So like nikakaa chini tu hivi nikasema like hata kama pressure ni mzuri, hapa hapana. So after hapo nikaachana hiyo mambo. Then nakaa chini nasema enyewe nilikuwa najiwaste huko hata kama ilikuwa mzuri. I regret. Hata kama ilini build design fulani, but it was a bad peer pressure to me. Kwa wengi watanipiga mawe, lakini kwenda club ni peer pressure ingine mbaya sana jamani.
Kuna wengine ni decisions maybe. Hebu
Kuna wengine hata ni wera, ni mboka huko.
Uko na kazi ya club utafanya nini?
Utafanya nini jamani?
Eh, si ndio Snoopy?
Ai, jamani.
So, for the sake mimi kwanza nikiwa year one, mi na nilipitia peer pressure mingi kwa sababu ukiingia hapa kama uko first year uko na lot of ambition, umepita high school pia do. Sasa wengine hatukuwa nasema tumekuja ku freedom, but tulijua university ndio kila kitu tumekuja kusoma. I remember nilimeet hapa, kumbe nikameet kijana mmoja, tukameet na yeye alafu tukaenda hostel moja. So kijana alikuwa anaamkanga asubuhi saa 9 usiku kuja kusoma, na imagine kutoka Runda hadi auditorium saa 9 usiku kupitia flyover una risk. Sasa mna hiyo influence, mi nikaanza kujiekea like, kwa nini peke yangu anaamka saa 9 usiku kusoma, mimi nikilala?
Na kwa university?
Hapa university.
Okay.
Hata mimi nimeshtuka, sijaisikia kuamka saa 9 kusoma university.
Kwani tuko university gani wewe?
Sasa hiyo influence ya first semester unakuja na ile akili ya kusoma.
Oh, I get you.
Kasoma tu vizuri. So unajua sasa tulikuwa tunasomeanga, mostly tulikuwa tunasomeanga common unit. Imagine unaamkia saa 9 usiku unakuja kusomea common unit. But si ndio?
Common. Very common unit.
Imagine communication skills unaamkia saa 9 usiku kuja kusoma auditorium.
Imagine.
So the release of exam ndio ileta shida. Nimekuwa nime waste time yangu saa 9 and then unajikuta umelima D. Sio ni regret ingine kubwa?
Wewe ungelala tu.
Walai. Sio ndio regret yangu, ni my regret kuanzia
Wa?
kuamka saa 9.
Wa, enyewe hapo hapo tunakuback up.
Eh, hiyo ni noma.
Imagine unaamka mapema and then
Eh, by the way.
Tunamsupport mazee.
But imagine hapo kwa common unit na inaweza sema maybe okay, hiyo sijui nikiingilia itakuwa mbaya, but hiyo marking, unajua common unit unaweza pita vizuri, but niko sure ulikuwa na content na
So unajua
Lazima ulikuwa nayo.
ulikuwa nayo
content nayo ilikuwa nayo, lakini kupata D after umeamka saa 9 nayo iko heartbreaking.
Hiyo no hiyo regret inauma.
Of
hiyo nayo.
Hiyo hata nimeifeel.
course.
Eh, no.
Ah, ningepata D labda tuende kwa dini.
Na hiyo unaenda bana, it was
Kabisa.
Niamke 4.
Sasa ukitaka kusikia a similar story ya one of our hosts hapa, you can check out our episode from which uni was it? African, no, it wasn't Nazarene.
MMU.
From MMU.
MMU.
Utapata story kali sana hapo from one of our hosts venye aliuma nje.
Guys.
The same thing.
Manze hiyo story ni kama itaisha hii mwaka iishe bana.
Tutashindanga tumeiongelelea.
Ni ngori.
Ni mbaya.
Eh, wajaongea. Sio kitu.
Kuhusu-
Wewe uli regret after kukuwa kwa pressure fulani.
Wewe regret nini?
Okay.
Labda ulikuwa na chase buddies, umeenda kusoma.
Bana mapad.
Okay. Okay. If I repeat kujitambulisha, naitwa Movin Ochieng. The kijana. Okay, I'm in year 3 now, pursuing education, arts, maths, geography. Okay, nikitaka kuongelelea hiyo story ya kuregret, si ndio? Okay. Mi naye nilikuja hapo kama sijui maneno mengi, but vile nilifika huku, my first date was in year one since I was born.
For real?
Sure.
Uongo.
Aliingia na peer pressure direct.
Kweli.
Uongo.
Yeah.
Utaongea
So my first date was in year one.
For real?
So vile nilifika huku nikapata watu
Umeanza kujamba.
watu wanashikana na warembo, sijui watu wanajifanya aje. Mimi nikasema lazima nijaribu. Okay, nilijaribu. Nikaingia kwa relationship. But sasa hapo mbeleni nilikuja kupata nikiwa year, while I was in year two. Yeah. Nikapata na regret sana juu pesa nilikuwa natumiwa na pia msichana.
Hey, na hii ni kitu husemwa kila episode.
Yeah.
Na mfinye muendelee.
Wakitaka kujua waran zote. Wasichana, tumia hao vijana vizuri.
Pesa natumiwa yote na pea msichana. So nikapata hata nguo huwezi buy, huwezi hata kula vizuri juu ya msichana. So niliregret nikasema no, I want to settle with one. Na nilisettle. Saizi niko sawa.
Ulikuwa na wengi. Yo.
Huyu sasa ndo ametutoanisha.
Men from Western hamtai beat allegations. So story haikuwa dem moja, ilikuwa wengi.
Walikuwa wengi.
Ulikuwa na earn ngapi ukiwa first year?
Walikuwa wanajua.
Uko sure ni ukweli na kona mmoja?
Amesema ukweli.
For the purpose of the camera.
Wakiwa wengi walikuwa wanajua.
Hawajuani obviously.
Wawili walikuwa wanajuana juu walikuwa room moja.
Sasa kama washapita wawili, Washapita wawili, wawili walikuwa wanajuana, kuna wenye hawako.
Walikuwa sawa.
Washapita wawili.
Nao si main hao wawili. Hao wawili hawakuwa main. Kuna ule main mwenye anajuana na mwingine.
Yeah. Ilikuwa hivyo. Siku hizi nilichange.
Ulichange. Ndakuconnect na Calvo na Alulu pale uwafunze hizi tips uweze kupata hata wawili watatu. Ndio. Mimi ni wing girl.
Connection Yeah.
Ndio, si ndio? Ndachukua namba yako. Eh.
Nataka kuuliza huyu mwenye ameongea kwa maybe kutafuta madems wengi, maybe ilikuwa peer pressure, but kuwapatia pesa pia ilikuwa ni peer pressure, ama hiyo tu na sasa you are just a rich boy Man helping the needy, ama ilikuwa pia ni peer pressure?
Helping the needy.
Hiyo pia ilikuwa peer pressure juu wacha like kupea msichana pesa si it's like unaweza amua tu, like dem akikuomba huwezi mnyima, but sasa unajua wako wengi, ukitumia 1000 utapea 200 each.
Na wewe unabaki na
Utabaki bure. Sasa hiyo influence ya kutafuta hao wengi ndio unapata unatumia pesa yako yote, so unabaki bure.
But inaeleweka, wewe ni mjaka au sio?
Luo man.
Ndio, Luo man.
It is being said that a Luo man can have multiple partners and it treats one until the one thinks that is the only one, but there are many.
Yeah.
Exactly.
Ni ukweli.
That's a jaka. But Waluhya, they don't hide it. Niliona hapo maneka Busia na hizo straws inamaanisha wao kwanza ni kama you are not, if you don't have two BBs and above, straw yako inavutiwa huko.
Acha Depa ongea hapo.
Hapo sasa. Ndio huyo hapa.
Hata tu show.
Personally, on peer pressure.
Sauti.
Personally, that I also have some experience. No, when I came here at JOOUST, I natoka Migori high school, nilisoma huko Raima, nikasoma huko. So I used to hear ukienda campus kuna ka freedom. Then Mungu pia ni nani akanisaidia. Ya one, nilikuwa vocal sana kukua class rep. Unajua mapenzi by that time venye amesema, personally sikuwa nime settle vizuri. I never had a girlfriend before. Ina depend na home kama unakaziwa na wazazi. So I was like, I had a bigger cycle. I had so many friends. Huyo alikuwa anasema maybe kama Jasi alikuwa na wasichana wawili, kuna mwingine. So I told myself, if all my friends wana date, what, acha mi nijaribu. Mungu ni nani? I tried my best. Nikapata alikuwa Demer. That was in year one, siku date, that was in year two. So hapo ndo peer pressure ilifanya nikaumia because ya marafiki zangu, nikapenda msichana. Juu alikuwa anapendwa pia. Little did I know nitarudi kulia hapa because of all these things that my friends were doing. Apart from that, we have a positive and negative. Nikapata marafiki zangu, they used to drink alcohol. Walikuwa wanakunywa pombe sana.
Alafu mimi unajua ukikuja hapo unakuanga mpole. I said I want to join my friends, my peers. Tulikuwa tunafanya nao course moja. Then I had this a friend of mine alikuwa anaitwa Mike. Though nilianza kukunywa pombe kidogo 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 kidogo. Then there was a time I used to speak to my dad tumia simu yake. There was a time nilienda kukunywa pombe because of my friends. I had so many friends. Nikakuwa mlevi. Little did I know, kumbe alikuwa aliniseti home. Hapo ndo niseme ni positive, kuna wenye wanaweza ku influence positively na negatively. There was a time I was with my friends huko Nyamonye, we drank, kurudi kwa nyumba alikuwa amepigia budangu to tell him the story of what had happened. Sikuwa nimejua ati aliambia babangu. So after that, my dad is a teacher. Akanipigia akaniambia, "Robi, nini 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 na hivi." So kurealize at first nilimjamia. I thought huyu kijana alikuwa ananiharibia. Little did I know he was helping me.
Snitch.
Ndio maana nasema hapo kwa peer influence kuna positive. On my side nimeona positivity sana kushinda negativity. Juu when I was also in year two nilikuwa napenda siasa sana. I said I was to vie for a certain post. Kufika hiyo time, because of my friends walikuwa wananiambia, "Robinson, fanya hivi, tuingie pale, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi." Nilikuwa mdogo by that time, so I used just to go with what these my friends used to tell me. When I shared the idea with my dad, he was like, "Ah, tulienda campus kusoma something like this, like this." So kitu inatusumbuanga pale kwa peer pressure, tukikuja kampo tunasahau penye tumetoka, background ya nyumbani. Unapata, for example, tuko na wenye tumetoka nao nyumbani, hiyo the same village, but wakikuja huku wanataka ile lifestyle yao wazazi wao hawezi afford, something like that. Anataka kukuja aanze kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. So peer pressure pia inaweza kuku affect positively na negatively, ina depend. Ukipata marafiki wabaya, hata kama huku unakunywa pombe, you'll automatically do that. But if you get good friends, like on my side I had some bad friends, niliwa cut off. So hata kama na cut off kidogo kidogo, juu naweza sema friends nilikuwa nao year one, most of them I had our cycle tukijoin hapa, we almost eight. Now I have only two. We make new friends venye nini nini nasonga songa. So it just depends, but negative pia, me on my side, positively imeni affect sana. So regret ziko, but nasema life has to go on.
Of course.
Yeah.
Okay, thanks. Tuambie kitu pia.
Also, before you say something, I just want to get some maybe clarity from the two. Does it mean that when at home we can only afford sukuma and I can only afford this mutumba? So when I come to campus, should I stick to that mboga life and mutumba life? Or maybe if at all the help can come, I can decide to live my own life different from that one from home. Is that a bad influence from my peers, or is that just a good life? Actually, it's a good move, or it's a good influence from home?
President, you've heard the question.
Yeah. And yeah, what would you say?
Pardon, please.
Yeah, okay, so he's saying if umekuja campus and your background home umezoea kulanga sukuma na kuvaa mtumba, and then ukikuja huku you change that lifestyle and then you now want to live a certain way, si ndio?
Yeah, your own life.
Yeah, your own life unataka sasa kuchange. Is that peer pressure?
Yeah, it's peer pressure.
If you're doing it to fit in, si ndio?
Yeah, it's a peer pressure.
But maybe if you're doing it because of your own good, it's a positive peer pressure that makes you grow.
Yeah.
You know?
Yeah, or maybe it wasn't pressure from anyone, wewe tu ndio umechoose. But if unaifanya juu unaonanga wengine wakiwa hivyo na unataka kukaa kama wao, itakuwa peer pressure.
Oh, yeah.
So it means anything we do just to fit in a society of our own. You know, this is a society. This is a society of young people.
Yeah.
So anything we do to fit in this society will turn to be a peer pressure.
Yes.
Something like that, because you came from high school, haukuwa unavaa tai, haukuwa unavaa hizo koti.
Nilikuwa navaa tai.
After kukaa hapa, it's an example, it's an example. It's an example.
Umeshangaa hapo, eh?
It's an example. So ulifika hapa uko na wase wengi, ni kama environment ina suit koti na tai, pia unaamua uingie kwa system.
That's a peer pressure.
Yeah.
Mbona usivae nguo ya Man U kila siku ukiwa hapa? You see that? That is it.
But mimi naweza sema maybe for someone ama utasema kwanza before niseme. Juu yangu naona nitakujibia.
Like,
Nitamjibia. Sema kwanza.
Okay. What I can say about peer pressure on the part of regrets, mimi naweza sema sijawahi regret like many of wenye wananijua huwa wanasema I'm like an introvert, so my circle is just small. And peer pressure, I can say it has only influenced me on the positive part. Yeah, like sasa niko second year, the first year nikijoin this campus, like hata kuongea hivi kwa watu, like confidence haikuwa. So I joined a club here in JOOUST today, Wildlife PLC, African Youth Leadership Forum. Kwa hivyo like tuna discuss this qualities of a leader, how to be a leader, the leadership dynamics. So hapo like yeah, understanding my peers hivyo nao naye wakanielewa, wakajua like niko na shida hii na hii. Yeah, at least to discuss this hizo topics, I build up my confidence and niko at least, so I can say that is a positive peer pressure.
Amazing. Okay. Okay.
Nice. Ah, kidogo mzee. So before we continue, I have a question to the people watching there. Are these friends wenye mnasema wanakupea peer pressure? Okay, sahi, these friends who are giving you that pressure, where are they right now? Eh? No, kuna mwingine maybe aligrow, but that's for the comment section. Niambieni, I want to know those friends who people say they influenced me to do this and this. Where are they right now? Maybe they've grown, they've become better in future. Then you start realizing that kumbe ilikuwa peer pressure, walikuwa na go the right way but at the wrong time. For the comments, by the way, not anyone here, sawa? But pia nyinyi mkiwe kwa comment section, I want to see your handles. Sawa? So let me give it to Eglah again. I have something for you.
Yeah, so unfortunately, we have come to the end of our podcast, and before we end tunafanyanga on a high note, I do have some goodies for you. And I'm just going to also mention that I feel like there's a lot of untapped conversations we've not gotten into ya peer pressure that I wish we would have, but because of time, it is what it is. So I have three questions that I will ask. If you have the right answer to it, like raise your hand, kwa sababu tukifanyanga hii watu huijibu at the same time and then hatujui nani anapata the free t-shirt. So just raise your hand and then ukipata the answer, we give you a free t-shirt. Tuko ready?
There is someone who has a burning issue. Mwingine amenifanya hivi before apewe inabidi.
To show. Amekutap on the shoulder to show.
So you want something to say?
Okay, mimi nilikuwa nataka niongelee hiyo issue ya peer pressure. Though si ya regret. Like when I was first year, nilipigwa na peer pressure life. Nilichapwa na maisha hapa kambo. Kuteseka tu. Hiyo ni peer pressure. Unapata mseleo anavaa koti, jamaa anabuy kuku jioni pale gate. Wewe unakula sukuma kila siku. Piga simu nyumbani, madhe anakutumia so moja. Unapata hiyo so moja yako hiyo unatumiwa, hauna data, kuna simu ya mkopa inafaa ulipe, inafaa spoil madam pale. So unapata hiyo time kuna kale ka pressure kwa nako. Mademu wamejaa ni warembo. Sasa kuwa approach wakati ya peni ngori, juu hauna pesa ya kuwapatia. So life ikanichapa hivyo, ikanichapa hivyo. But with time nilijam nikienda nyumbani. I defied my studies. Juu sikuwa naweza kufit in life ya hapa. Nimetoka nyumbani na nguo yangu hiyo moja ya t-shirt ya Man U, nafika hapa manze, life ni mbaya. Kila mtu ameng'ara tu, hapa ni campus. Nikaona siwezi fit in, let me go back home. I hustle, I come back. So on that sector, nilienda nyumbani after one year nikarudi shule. Right now, I'm the deputy president. Through God's grace, right now I'm operating my own shop.
Nice.
I can buy my own suit. I can seduce any kind of lady I can.
Mm.
Yeah.
Hey, noma.
So I can say, yeah, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya manze.
Bye.
Top tier.
So I can say hiyo ilinifundisha like positively hiyo peer pressure ya environment ya hapa hivi.
Nice.
Ili change ikakuwa positive. Right now I'm very grateful. Yeah. So peer pressure manze sio lazima ikuwe negative peke yake.
Mm.
Na sio lazima mtu akuinfluence ama nini. Environment tu penye unakaa.
Mm.
Yeah, that is it.
That the surrounding has to be with the peers, isn't it?
Cheki.
I now get you now.
Cheki. Na kamoja kananiwasha na sijui itasaidia mtu. Siendi sana. Mimi na regret, kuna kitu na regret.
Dakika ngapi?
Dakika moja.
Nusu.
Nusu. 30 seconds basi. Mimi na regret ku break my virginity. In the sense that I have a friend, usikize, I have a friend who is still a virgin till now.
Watu ni wengi hapa.
And he's anajaribu ku maintain. I really envy him so much. Like hajawahi even masturbation and whatever, na he's a good Christian. Hata pia me, I'm from a Christian family and I'm like nilikuwa influenced to have it, to have the sex and whatever. But nafika wakati I wish ningekujanga campo, like I wish tu ningeza saizi ingenipata vajo ninge maintain, ningejaribu ni maintain. I wish singejua hiyo side ingine.
Like, was it because of your peers ulikuwa unasikia most of them had?
Yeah, shule unapata mwanzo wa high school unapata wase walikuwa wanaiongea mbaya sana. Narudi home hivi. Mi high school ndio imenipiga pia. Mi campus, by the way, thank God campus siwezi sema nimekuwa na peer pressure. But high school I had a lot of peer pressure and I really regret especially that one. Yeah, hiyo tu. So we kama ni vajo manze maintain. Hiyo sekta ingine watakuambia ni tamu but sijue uko please.
Siende huko.
Sawa, maintain.
Okay, na ngoja hata si lazima tumalize.
Haya.
Nimesikia kuna watu wamesema wana add on to it. Ama?
Add it on to?
Yeah, like on the same thing that umesema, nimesikia like in passing that kuna watu wengine wako So tuambie.
Wamesema if they were virgin. Oh, they were.
Wow.
That was the thing of the past now.
That's the thing of the past.
Like I wish singekuwa exposed to sexual immorality.
But he's regretting.
Like ninge na regret.
Do
Yeah.
Una regret.
you feel ni kama kuna a lot of sexual immorality in campus?
Huku sasa ndio mbaya sana. Huku unasikia jirani.
Hiyo tukianza itaisha saa hii.
Huku ni mboka.
Tupe 1 hour. Hiyo ni story ndefu sana.
Jirani una hizi bedsitter zetu hazitufavor sana by the way. Unapata vitanda zenu ni wall tu unasikia tu everything ina happen huko. So wewe pia tu kwa hapo inakuinfluence pia kesho ulipize, yeye pia umpatie hizo soundtracks.
Exile pale.
Hey, jamani.
Umeget? So huku pia peer pressure about the sexual nani iko pia kwa sana. But I wish ningekujanga mi venye nimejoin campus but then it slow down. Like nasema campus haijani shake mimi. So high school nilini shake. So I wish ningekujanga campus kama if I was a virgin. Ninge try ku maintain. That's huwa nataka najiambianga hivyo.
Nice.
Okay.
So, Madam Eglah,
Well, sitaki kuend but ni sawa tu.
inakubamba tu unasikia tu tuendelee.
Kuna mtu mwingine ako na ya kusema? Mosto ya sexual immorality.
That topic by the way kila mtu anapenda tu hapo le.
Ni juu nataka tuhakikishe tume exhaust kila kitu.
Tume exhaust kila mtu. Huyu amesema wewe ni nini? Ah, unaona? Nime kando kando ya Maria hapa, niko kando ya Mary.
Kabisa, si lazima you conform to kenye watu wanafanya.
Huh?
It would be nice hata mkuwe na
Exactly.
Amesema aje?
campaigns within the school, si ndio? Wewe, wewe.
Huyu anataka kuharibu.
Wewe, kwani wewe ni yeye?
No.
Wachana na yeye, ndo amesema si wewe. Haya. Utamwambia ama ni wewe ulifanya shughuli hapo.
Lakini tu kuna mtu ata watch atijaribu kuharibu hapo maneno.
Usijaribu, achana na yeye.
Please maintain, umesikia? Maintain.
You will go to heaven.
Maria.
Hata si mambo ya heaven pia.
You will go to heaven. Maintain.
Hata mambo ya heaven it's
Your body will be is cleansed in a way. No, once you're a virgin.
like sina mambo pia ya heaven tuna feel tu yani we jiweke tu fiti.
Natumia watu bwana. Hey.
It's
Lakini najua no peer pressure inakaa mingi pale when people say na ukikufa kesho na hujafanya hii kitu.
na ukikufa kesho.
Alafu anakugonga lile Bible ilisema ukikuja kwa dunia jaza dunia.
Yeah.
Sasa una yeah.
Enjoy your youth.
Na I'm not sure kama inakuanga, is that only more so kwa men? Like men watakuwa pressured into having sex compared to women. Women watakuwa shunned for having sex early. Si ndio? Do you feel ni kama that's the case, si ndio? Yeah.
Hao men wana have sex na kina nani?
Exactly. Unashangaa, yeah, who are they having sex with? Ama ni with each other. Unaona?
With each other. How come?
We, si obvious ni ladies, so bado tu
Kwa hivyo it doesn't make sense for them to do that. Okay.
I love these people who influence you with the Bible. Ni wabaya sana.
Yeah.
So there's hiyo mambo ya sijui jaza dunia and whatever.
Those are the
Alafu kuna mtu anakupiga zile za kwanza kwa pombe. Yesu aligeuza maji kwa nini?
Leka wine.
Kunywa.
Alafu pia
Na kila anakwambia kila mtu hapo alikunywa.
unapata pia wanafunzi wengi tunafeli mitihani juu unajikaza unasoma, mtu anakuambia bro, unajikaza kusoma, unafika fourth year semester 2 unakufa.
Mbona watu sijaongelelea ikianza? Hao ndio nataka kuwa. Hao wale wa
Unatia bidii, unafika fourth year semester 2 unafanya nini? Ugraduate.
Aya.
Unapata manze yenyewe ni ukweli. Sisomi.
Acha sasa tukafungia hapo because naona tukiendelea kuongea tunarudia topic nyingine mpya inafunguka sasa hivi.
Acha tu tukafungia hapo. Kwa hivyo hiyo ni topic tutapeleka kwa the next university.
Next university, yeah.
Okay. So niko na maswali tatu. Number one.
Mwapea rules.
Oh, yeah, unainua mkono.
They choose.
Alafu usi shout the answer until uchaguliwe. Ndio ikuwe tu fair. Okay. What is the color of a giraffe's tongue?
Black.
Yeah. Okay. So inaweza kuwa black, purple, dark, and then the tip ndio sasa pink.
Wow.
You've won a t-shirt. Let me see.
At least ulijuaje ni black?
Tulishaendanga trip nikalisha giraffe na vitu fulani.
So nice.
So that's when I noticed.
Oh, that's nice.
Umekumbuka, kuna memory.
Hata yeye. You get a t-shirt.
Thank you so much.
Unajua mimi nimejua leo giraffe ati iko na ulimi ya black,
Karibu.
Itanitosha kweli?
nimeshtuka.
Hata unaweza ifit saa hizi ndio tuone.
Ziko the same zote ama kuna kubwa yake?
In case ukose naweza kuwekea ingine.
Tosha bwana.
But iko jaribu. Ndakupea tu ingine in case. Number two.
Let's go.
Okay. What planet is referred to as the red planet? Ni ukweli.
Enyewe Jaramogi watu walikuja Watu walisoma.
Watu walisoma.
Chopi.
Waliamka pia saa 9.
Ikoaje?
Iko fiti.
Mimi nilikuwa najua ule wa saa 9 ndio anainua. Kwanza hivi unajua
Nilisoma hiyo siku sana.
Kwani hamchiki maswali za Kiswahili jamani?
Bana mkosi. Mkosi. Hauna kunde.
Swahili jamani, jamani.
La Swahili. Ni wapi ya Swahili moja?
Mwanangu hakuna.
Da.
Haya, ya tatu. What is the largest ocean in the world? Very close bado. Atlantic. Hapana. Uko karibu but bado. Basi. Amejishindia t-shirt. The last t-shirt.
Huyu alisema Atlanta, mwingine akasema Atlantic, mwingine Antarctica.
Ni Pacific.
Now.
Mwingine akasema Atlantic.
Unaona mtu wa saa 10 aliinua.
Ai, mtu wa saa 9 uliinua mkono? Ah.
Unataka kusema aje?
Useme.
Ni uongo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Cha ukweli, Kalamba down. Kalamba down ulikuwa useme Pacific.
Serious.
Bible.
Bible.
Si Bible inakuanga
Bible ni black.
Kalamba down.
Basi itabidi tu
Mi niko na swali kwa madamu.
Bas.
Nakupatia punch.
Mimi hata sionekana niko kando ya Twende huko.
Boy child.
Boy child.
Nakupatia punch. Pesa iko. Pesa
Haya.
Haya.
Mnasema peer pressure. Peer pressure ni Kiswahili tunasema.
Peer pressure.
Yeah, ni Kiswahili.
Mimi najua. Punch. Mimi najua.
Ukifail unipatia punch.
But mimi sikusubscribe. Si mlisikia akisema ukipata ndakupea punch.
Na mimi nikisema.
Hapana, nataka tu madamu.
Ai ya.
Ah,
Kamera iko seti. Muoshe.
Well,
Alafu mtajibu baadaye.
Leo ni mimi niko embarrassed. So pia in Kiswahili ni labda so vijana pressure.
La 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 la.
Pressure.
Kwa Kiswahili watuambie.
Pressure.
Mimi Akishindwa nitapeana jibu.
Pressure. Wewe nakupatia tu soya cabbage.
Soya cabbage. Shinikizo la kirika.
Ah, kabisa.
Wow. Shinikizo la kirika.
Shinikizo la kirika.
Why would you even know that?
Oh.
By the way, why?
Kiongozi anasema na kupenda.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Pekee wajua huko wapate tunajitahidi katika kujua lugha, si masomo.
Sima, na sima vitu zingine.
Si masomo.
Kiongozi amesema nikunywe soda.
Sasa soda tunakunywa watu wangapi bro?
Amesema
Unajua mimi ndo nimekupatia na hapa moja, eh?
Eh, imenijengea siku.
Madamu hataki punch yangu.
Oh, cabbage, oh, za cabbage, but the nini?
Nimemiss opportunity ya kupata so 5 hivyo tu.
Na imeenda hivyo.
Nienda hivyo tu.
Eglah, tukiwa serious sasa, mimi next time pia mimi nipate mtu ataniuliza, si ndio? Tusiangushane.
Tusiangushe hiyo kabisa.
Na mzoe kuuliza swali za kizungu. Swahili si Wajaluo za
Hatuwezi, exactly.
And manze, tumesema tume come to the end of this short show manze.
Unaweza ni follow pale.
Shout out,
Tutapeana kila mtu shout out. Tutapea kila mtu shout out. Everybody shout out, salimia mpaka mzazi. Najua kuna mzazi utaonyesha hii ya hoja.
Nasalimia.
Mwasalimia nani? Nataka shout out kuja hapa.
But I will have to end the show kwanza ndio shout out ikuje, then mama malize, si ndio? That's good, Eglah.
Eh.
Aye. So I would like to say thanks to everybody who is subscribing out there. Continue subscribing. Everybody who is sitting here, you should already subscribe, by the way. Na tafadhali bana. By the way, big ups to everyone out there. And leni hivyo comment, share, like. Mambo ni mazuri. So tukimaliza nataka kila mtu ajipee yake yake, si ndio? At least to get to know you, your social media handles and everything.
Okay, thank you very much. Mimi pale X ndo napatikana, mambo na Instagram and whatever siku huko. Pale X najiita Soka Bravin, Depa Jaramogi University. Alafu pia nikiwind up show nagotea masaa yangu pale Busia County Butula, alafu na mama akosea ya campus. Thank you very much.
Hey!
Okay, TikTok page naitwa Mercy Juma, DP ni Pusi. Mnifollow bana.
Wapi? Oh.
TikTok Mercy Juma Park ya white. Mnifollow. Nagotea mkoro bro na sis wangu.
Hello, hello, what's up wadau? It's your boy Rocky, kijana ya Confession. Mi ni content creator hapa JOOUST. Unaweza ni follow pale JOOUST Confession. And I'm also giving out a shout out to JOOUST Horizon Podcast because I'm a co-host there.
Nice.
And I'm also running a Campus Flicks. It's a short film production. Ingia pale TikTok, search Campus Flicks, then follow. And my personal page at Miguel Rocky hapo kwa TikTok, Instagram Miguel Rocky, Facebook Miguel Rocky. And nataka kugotea mamangu. Yeah, nakupenda.
Bulanda.
Nimesema mamangu, mamangu mzazi.
Utasema aje? Krashini wengi. Utasema aje?
Ataanza wapi?
Taanza.
Acha maliza.
Na amesema esi vajo. Oh, endelea.
Na kwani ni nomu huku? Mko na wengi? Ehe, endelea.
Azi.
So shout out to my parents. Personally, siko kwa any social media handle. But I want to tell kila mtu mwenye if you are aware that uko in any sort of peer pressure environment, it's time to wake up and make the right decision. And yeah, you have to like, uko na hiyo opportunity ama you have the like, ni nini inakuzuia, like uko na hiyo will to like step up and like do the positive thing ama the thing you're supposed to do.
Hello, hello. To wind up, follow me across all the social media platforms at Said Omar, Facebook Said Omar, Instagram Said Omar, TikTok Said Omar. Yeah. Lastly, nigotee mamangu mzazi akiwa pale Trans Nzoia.
Yaani hampendi baba zenu.
Bana, kuna mtu amesalimia baba pale nyumbani.
Tukiwaenda hapo TikTok tafuta Robinson Odhiambo, hapo IG Mamis Boy, kenda Facebook ni Robinson. Nagotea Masangu huyo mami sasa and my dad wakiwa huko Migori.
Okay. Big up to the Campus Vibe team. Thanks for organizing such like an event. Okay, shout out to my parents there at home. My big brother Edwin Dollar. Big up, bro.
Hey, umesahau kitu.
Umesahau wale bibi zao 10.
Huyo mmoja ulituambia.
Huyo mmoja.
Oh, huyo mmoja.
Mtaribia familia
Si ucheze chini.
Huyo mmoja hata sisi.
Okay, mimi TikTok najiita Miss Juice 2627, IG Joy the Crown, X ni Joy Wanda, Facebook Joy Wanda.
Ai.
Big ups to my parents, my small brother, my sisters, my grandparents, wote nimewasalimia sana.
Wewe una
Okay, thank you everyone. I just want to say this on a light note. Tuko na ODM Linda Ground na ODM Linda Mwananchi. Let us back up this ODM Linda Ground.
Hiyo ndo party yenyewe. Tusifuate hii vijana wamepotea. Sawa?
Kila mtu ako kadi.
Hii Sifuna, sijui Babu, sijui nani. Sasa nao Raila alisema wacha waongee haja yao, but wacha tufuate hii party yetu ya ODM na party leader ni Oburu Odinga. Wacha Orengo aende atengeneze party yake. Asante.
Mimi nataka huku ni expensive sana.
Again, I'm shouting to at my mother and my dad and Ngochi and Nyang and every leader around. Sasa.
First of all, big shout to everyone, especially School of Health Sciences. Kesho nawakumbusha tu on Friday, on Friday kuna sickle cell screening, so kindly mwafike huko. Then big, big shout to my dad, my mom and my siblings.
Ladies and gentlemen, mimi utanipata kwa X at Augustine Okindo, Instagram Augustine Okindo, na YouTube we are running a podcast here in JOOUST, JOOUST Stories on Podcast. And mi shout out napea tu mafans wetu, mmetuweka hii town mazee, mnafanya tulali njaa.
Bas.
Keep on supporting us na tutaenda mbali. Alafu shout out mazee, wazazi wangu kama mtawatch, sijui kama mtawatch, mkiwatch, big shout out man.
Nice. We have enjoyed this session with the students at JOOUST. Imekuwa such an amazing conversation. Tumeongea about peer pressure. We've gotten to a nice understanding ya what peer pressure is like and also how to identify it. Tumeona the different experiences and also how peer pressure can also be good. So thank you so much. Tunaendelea tu with our Western tour na unaona it's definitely getting better and better at every episode. So be sure to also catch us on social media at The Netwalking TV, tuko Instagram, we are also on YouTube, TikTok, tuko kila mahali, so that you can be updated on Universe episodes. So thank you and see you again next time.
Tell us which school you want to see us next. Bye.
Yeah.
So we were at Jaramogi Oginga Odinga University, and now we are at Jaramogi Oginga Odinga Museum. Just a few meters, 1 meter, 2 meters, is Raila Amolo Odinga's graveyard, and this is now Jaramogi Oginga's graveyard.